Uaminifu, Waswahili wanasema ni mtaji. Uaminifu ni hali ya kutenda sawasawa na kile ambacho umeamriwa na Mungu kukitenda. Uaminifu ni kutenda sawasawa na kile Mungu alichokuamuru kutenda. Unapokuwa mtumishi, unapookoka, kitu ambacho kinatakiwa sana ni uaminifu. Hebu nisaidie kusema uaminifu. Watu wengi huwa tunakosa uaminifu kwa vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu anaangalia. Unapokuwa mtumishi, inakupasa uwe mwaminifu kwa Mungu na kwa wanadamu. Mungu anaweza akakwambia kitu, ukikitenda umekuwa mwaminifu. When you become submissive to God, then you are faithful. Unapokuwa mtiifu kwa Mungu, hapo unaonyesha utiifu mbele za Mungu. Watu wengi Mungu anasema nao, lakini hawatii. Na wakati mwingine matatizo yanatokea ni kwa sababu ya kukosa utiifu mbele za Mungu. Mungu anasema nasi daily kwenye maisha yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyetupa, ila ni ule ukaidi wa kutokuitii ile sauti ambayo Mungu anasema nasi. Kwa hiyo mtu anasubiri sijui Mungu amuonekanie kwamba mimi Mungu nimekuja, mwanangu, mwanangu. No, Mungu anasema nasi kwa sauti ya upole, mwanangu nenda huku, mwanangu fanya hiki. Ila wewe ukipuuza, umempuuza Mungu. Kwa hiyo uaminifu ni kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu na kwa wanadamu pia. Uaminifu ni neno pana sana ambalo linagusa kwenye maisha yetu ya kila siku. Uaminifu upo kwenye maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza la uaminifu ni kutii. Unapotii sauti ya Mungu, aidha kupitia mtumishi wake, aidha kupitia maono, aidha kupitia ndoto, Mungu anaweza akasema naye kwa namna yoyote ile, au kwa Roho Mtakatifu. Unapomtii umekuwa mwaminifu kwa Mungu.